Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya Vijimambo, na ni vizuri basi tuweze kujuzana haya. Kuna tabia moja ambayo si tabia nzuri, ni tabia ambayo wakati mwingine na haswa wazazi wa siku hizi tumepotea, tunaharibu watoto wetu pasipo kuelewa. Naam. Unapata kwamba tumesikia visa vya unapata mtu ambaye ni msichana mdogo, mtoto binti wa familia ambaye basi amenajisiwa na babu yake. I'm wondering why utu ulituenda wapi? Maana ukuona tu uchi wa babu ni laana tosha. Sasa you can imagine babu kumnajisi mjukuu wake. Mtoto wa miaka 10, ni miaka 8, 12, 6. Lakini basi wacha kwenda kule, maana hiyo ni vitendo viovu. Mbona? Lakini basi katika tabia hii ambayo ni tabia mbaya sana, watu ambao wewe ambaye basi unahitaji, si uende kwa mtu wa umri wa kwako, mkubaliane kuliko kwenda kunajisi mtoto mdogo. Anyway, hiyo ni tabia riswa sana. Anyway, ni tabia mbaya kunajisi mtoto. Surely, surely. Babu unamnajisi binti yako kwani? Ati oh, alikuwa amevalia nguo fupi. Huyo si mtoto wako. Kwani nguo fupi wote wamevalia nguo fupi bwana najisi kwa barabara kule? Hapana. Kwa hivyo mbona umeendea binti yako? Tabia gani hiyo? Si tabia chora. Hiyo ni tabia kishetani tu. Maana unasikia inafanyika, alafu pasipokuwa na aibu nasikia familia wanasema unajua hii itakuwa vibaya sana tukisema kule nje, kwa hivyo basi ni vema tunyamazie. Nyamazie. Tunyamazie. Tusolve tu kama familia, tu agree. Kuna kisa kimoja kilitokea kama sawia na hicho, ambapo basi huyo babu alilipa fine walipokubaliana kama familia, akalipa fine ya shilingi 2000, 2000. Hiyo ndio ilikuwa kusolve kama familia. Really? Na sasa amenajisi mtoto mdogo miaka 6, miaka 5, miaka 10, msichana mdogo hajielewi. Mwingine pia alikuwa amenajisi msichana miaka 12. Ni jambo ambalo si la kuridhisha. Kama una tabia kama hiyo, hiyo ni tabia ya kishetani. Umekuwa agent wa shetani. Mbona unajisi mtoto mdogo? Mtoto hana hatia, unamharibia maisha yake. Kwa nini? Amekosea? Na sasa labda mtoto wako, mjukuu wako, relative wako. Hai? Ama hata kama si relative. Kama lazima tafuta mtu wa umri wa kwako, mkubaliane na si kunajisi. Kwani ushetani huu unatoka wapi? Anyway, Mungu atusaidie tuwe watu wa kumtii. Maana tamaa zingine kama hizo ni za kishetani, si za kiungu. Kama una hiyo tabia na kama unawazia kwenda kufanya hivyo, please nakusihi with the love of God, wachana na hiyo tabia. Itakuland pabaya na unaharibia wengine maisha na hawana hatia. Unapofikiria kufanya hivyo, fikiria, je, huyo mtoto amekosea nini? Ndipo fikiria kumfanyia kitendo hicho. Mababa hii, mwasikia? Wazee, style up. Hiyo ni tabia mbaya, tabia chwara zaidi, ishindwe mfululizo. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo tuongee kuhusu hiyo tabia mbaya. Anyway, make sure umesubscribe kwenye channel hii, enda pale kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Vijimambo, subscribe pale na bila shaka itakuwa vyema zaidi. Okay, subscribe ni vipi? Unapotafuta Victor Mandala Vijimambo, play video moja wapo, chini ya video kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then kando yake kuna notification bell, kalama kakengele hivi, click hapo, ndio wakati wote tunapoenda live ama tunapo upload chochote kwenye YouTube utakuwa notified popote pale ulipo. Utatumiwa link ya what we've tumeupload na vile vile pia utumie mpaka topic. Kwa hivyo utaview at your own time. Unaweza share ujumbe huo, unaweza forward your mail ili uzidi kusambaza ujumbe huu kwa wengi zaidi. Mungu akutende wema. Ni Vijimambo nami VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Ni hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, nitakuwa vyema zaidi, au sio? Woo! Haya, ubarikiwe sana.